Nika yuko maeria.
Wewe unafunga mlango, fungua hapa. Fungua hii mlango. Mbona unatoroka? Mbona unaniona unatoroka wewe? Wewe fungua hapa. Mbona unaniona unatoroka?
Orodha yako wewe msee.
Hii ni handyman, nataka rent.
Hadi kani unajua cheki sawa unaniambia nilipe rent na hii place yako. Choo zinanuka. Unacheki?
Mimi ndio caretaker wa hii mtaa.
Choo cheki.
Mbona hao wengine hawaja complain?
Sasa unaniitisha rent choo kitu yako.
Umesikia majirani wamecomplain hapa?
Hakuna stima hii ploti, hakuna maji.
Mbona ni wewe peke yako? Wewe ulipe rent na una complain.
Sasa hii place kama unalipa rent ya nini? Kama hata usafishi hii place leo ndio umekuja kusafisha.
Si unaona nilikuwa nafanya usafi?
Hapana, ni leo pekee ndio umekuja. 2 months hii place is stinking bwana. Hapana, yezi. Siwezi lipa rent ikiwa hivyo. Eh? Ah, wewe.
Lakini hata kama ni hivyo, sikiza, hebu tunaweza hebu kuja tuongee at least tuone venye unaweza lipa hata kama ni kidogo.
Unataka tuongee?
Tuongee at least, unaona vitu hapa, vitu hiyo maji. Unaona hiyo maji yenye unasema at least ishughulikiwe.
Sawa, uko na bibi?
Bibi yangu wewe, lipa rent.
Uko na bibi?
Achana, niko na bibi yangu.
Enda ongea na yeye. Nini shida tena msee?
Unajua huwezi niacha hapa hivi. Tena hapa hivi majirani wana complain.
Ana complain juu ya nini?
Kuna venye hapa kumekuwa na wizi.
So umeacha kuitisha rent tena umeingia kwa complain.
Kuna venye huku kumekuwa na wizi. Juzi Jonte aliacha viatu zake pale kwa mlango. Akapata hakuna.
Na mimi story za wizi mimi sijui. Sijuangi story za wizi. Wewe jikate. Mimi maneno ya wizi mimi si.
Uko sure uko kwa hiyo mix?
Na sijaibiwa mimi. Mimi siwezi ibiwa, unacheki?
Unatoa tangu ingie kwa hii ploti, tangu kuje kwa hii ploti.
Enda ongea na bibi yako.
Wizi imeanza kuonekana. Unajua umekaa miezi 3 peke yake.